BABALEVO ameidharau kampuni mpya ya DIAMOND PLATNUMZ ambayo imezinduliwa siku ya jana, na of course hajaidharau tu, hiki ni kijembe ambacho kimeenda direct kabisa kwa bosi wake bwana DIAMOND PLATNUMZ. Na ukiangalia siku ya jana imefanyika hafla ya uzinduzi wa hii kampuni mpya kabisa ya betting ya kwake DIAMOND PLATNUMZ ambayo ni WASAFI BETTING, ambapo hafla hiyo ilifanyika Mlimani City na ilihudhuriwa na watu wengi sana, yani watu wengi maarufu, wasanii, wana michezo waliweza kufika hapo. Lakini watu wengi walitamani ama walitegemea pengine BABALEVO atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watahudhuria kwenye hiyo hafla, kwa sababu tunafahamu yeye mwenyewe mara nyingi amekuwa akijinasibu kwamba yeye bwana ni chawa Pro Max wa DIAMOND PLATNUMZ. Kwa hivyo kwenye shughuli nyingi ambazo Diamond amekuwa akizifanya, basi BABALEVO amekuwa yuko mstari wa mbele kuhudhuria pale na vitu kama hivyo. Sasa baada ya mbilinge mbilinge la siku ya jana na watu pengine kudhani BABALEVO kwa nini hajatokea na nini, yeye mwenyewe leo ameamua kunyoosha maelezo, alafu pia ameweka kama kijembe hivi kwa DIAMOND PLATNUMZ. Hii ni baada ya kuposti picha ya kwake yeye mwenyewe akiwa anatangaza kampuni yake ambayo anaifanyia kazi, na chini akaandika ujumbe unaosomeka: wengi wameniuliza kwa nini jana sikuwepo. Mimi nadhani alitaka kuandika ukweli ni kwamba nina mkataba na kampuni kubwa ya PigaBet, mkataba ambao hauniruhusu kushiriki sherehe za kampuni ndogo ndogo za kubeti. Alafu akaweka emoji za kucheka. Utamu wa hii vita ni vita ya hela, so let's start. Bwana, sijui nisemaje, lakini huo ni ujumbe wa kwake BABALEVO na kusema kwamba hawezi kushiriki shughuli za kampuni ambazo ni ndogo ndogo, akiwa anamaanisha kwamba WASAFI BET ni kampuni ndogo ukilinganisha na kampuni ambayo yeye anaifanyia kazi. Kama anabisha basi hii ni vita ya pesa, embu aweke mpunga mezani ili tuone, kwa sababu inaonekana pengine BABALEVO anapokea mkwanja mrefu kabisa kutoka kwenye hii kampuni nyingine ya PigaBet. Sasa taarifa ni kwamba siku ya jana moja ya kitu ambacho pia kimewashangaza watu wengi sana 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 ni juu ya Mwijaku ambaye mara nyingi amekuwa akimsema sema sana DIAMOND PLATNUMZ. Yeye amepewa ubalozi wa influencer wa hii kampuni ya WASAFI BET, na alihudhuria kwenye hafla ya pale Mlimani City ambayo ilifanyika uzinduzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii kwa upande wa BABALEVO sijui imekaaje, kwa sababu kama ameanza tayari kumtupia vijembe DIAMOND PLATNUMZ, pengine tuone makubwa sasa hapo baadaye. Hebu drop your comment na uniambie hichi ambacho amekifanya BABALEVO ni kweli anajipigia pande ama ameamua tu kumchekecha kidogo bosi wake DIAMOND PLATNUMZ. Mimi naitwa Mrado, nikusihi sana usiache kusubscribe, lakini pia ku turn on notification ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa TZ Trends Media. Usiache kutufuatilia pia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina ni moja tu, TZ Trends Media.